Kwa majina naitwa Timothy Francis, ni mchambuzi wa masuala ya soka, mpira wa miguu Tanzania, ama niseme kutoka hapa makao makuu ya nchi na serikali Dodoma. Niseme tu kwa uchache kwamba tumepokea breaking news kutoka klabu ya Simba ambayo inazungumza juu ya makubaliano yaliyofikiwa kwa pande zote mbili baina ya makocha pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kuachana na Didier Gomes aliyokuwa kocha mkuu pamoja na kocha wa viungo na kocha wa magolikipa siku ya leo tarehe 26 baada ya kupoteza mchezo wa uliopita wa klabu bingwa kufuzu kwenda hatua ya makundi. Na kama ilivyo ada, awali waliweza kuainisha makubaliano yao ya malengo kwa msimu huu wa 21-22 katika michuano ya klabu bingwa ilikuwa ni kufika hatua ya nusu fainali. Sasa baada ya kuondoshwa na kutupwa kwenye michuano ya shirikisho, wameona kwenda kuvunja mkataba ambayo waliweza kuingia hapo awali, na sasa Hitimana anakwenda kuwa ndiye kocha mkuu kwa muda, yani kwa kipindi hiki ambacho Simba itakuwa kwenye michuano ya shirikisho pamoja na NBC Premier League kwa ligi ya Tanzania, pamoja na Seleman Matola anaendelea kuwa kama kocha msaidizi. Kwa hiyo
Kwa Simba ulivyoiona wewe katika msimu huu hapa ilivyoanza, unafikiri kweli walikuwa na kikosi cha kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
kwanza walikuwa wanapaswa kutambua kwamba wanahitaji muda wa kuwafanya wachezaji wao kuwa bora, tofauti na matarajio waliokuwa nayo. Ni kwamba wao walitaka wachezaji waliowasajili waje wawape kile ambacho walikuwa wana, yani malengo yao yaende haraka haraka kama wao walivyokuwa wamedhamiria. Wamesahau kama waliondoa naweza nikasema uti wa mgongo wa klabu na wakaleta kitu ambacho kinakuja kuutengeneza uti wa mgongo uweze kusimama tena.
Unataka kusema kwamba uti wa mgongo ni nani hapa?
Kumuondoa mtu kama Clatous Chota Chama ambaye amehusika kwenye michuano miwili, yani kwenye klabu kwa michuano miwili kufunga mabao, yani kuhusika kwenye mabao 31, hilo ni tatizo kubwa ndani ya klabu. Lakini mtu ambaye pia ameweza kuonyesha performance kubwa kwa misimu miwili mfululizo, tunamzungumzia Luis Miquissone ndani ya klabu ya Simba, hilo pia lilikuwa ni tatizo kwa upande mwingine.
Kwa hiyo unafikiri leo Gomes na uongozi wake kuweza kufukuzwa ni changamoto kutokana na hawa wachezaji wawili ambao wameweza kuuzwa?
Yani changamoto kubwa iliyopo ni mapokeo ya uongozi pamoja na baadhi ya mashabiki. Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu, uongozi walipaswa kukubaliana na matokeo wanayokutana nayo, kwa sababu tayari walikuwa kwenye mfumo au mpango wa kutengeneza kikosi ili kiweze kuwa bora, kwa sababu tayari kilisha tunaweza tukasema password ilishaondoka. Kwa sasa walikuwa wanaanza kutengeneza password upya, lakini password hii ilikuwa inatengenezwa ikiwa tayari watu wapo kwenye mashindano. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata password kwa haraka haraka wakati tayari kuna matokeo unahitaji kuyapata ya kukufanya klabu yako kwenda ya kuwa imara. Kwa hiyo hilo ndo changamoto kubwa ambayo imeweza kuikumba klabu ya Simba mpaka sasa tunapozungumza.
Unafikiri labda pressure kubwa katika vilabu hivi, la ukizungumzia vikubwa, hasa ukizungumzia leo Simba, mashabiki wana nguvu zaidi kuliko uongozi?
Ukitazama kilichotokea, mashabiki hawajazungumza sana. Yaani mimi sijaona kelele nyingi sana za mashabiki hasa kwenda kumzungumzia mwalimu. Lakini umeona uongozi baada ya matokeo yale aliyokuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kuna kauli aliizungumza kupitia mitandao ya kijamii, na kauli ile mimi nina imani kubwa ndio inaweza ikawa sababu ya hapa sasa hivi tulipofikia. Yeah.
Kwa unaiona sasa Simba kwenye kimataifa na kwenye ligi, hasa ukizungumzia sasa hivi hao makocha waliobaki, unahisi wanaweza kufanya kitu? Ukizungumzia kwenye ligi na hata shirikisho.
Ukitazama kwenye shirikisho, nafikiri kama sijakosea, basi kama kumbukumbu ziko sawasawa, nafikiri leo ndo inapangwa ile draw ya kukutana na nani kwenye michuano ya shirikisho. Na ukitazama mwalimu Hitimana, sioni kama anakwenda kupata nafasi ya kuendelea hata kule ambako wanaelekea, lakini pia sioni akipata matokeo rafiki kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania.
Unafikiri kwa haya maamuzi yaliyofanyika sasa ya Simba, huoni kama labda wao wanamwamini Hitimana na kuweza kufanya vizuri zaidi ni tofauti na wao unavyofikiri?
Sidhani kama wana imani kubwa sana kwa Hitimana kiasi hicho cha kumfukuza au cha kuweza kuachana na Didier Gomes. Sidhani kama wana imani hiyo kubwa kwa Hitimana.
Kwa tafsiri hiyo, na maana unahisi labda Simba wanatafuta kocha mwingine sasa hivi?
Yes, nina uhakika kwamba Simba kwa sasa watakuwa wanatafuta kocha mwingine, kwa sababu ukiniambia Hitimana nitakuuliza ana ubora gani wa kumfanya Amuondoshe Didier Gomes kunako klabu ya Simba? Ana mafanikio yepi makubwa hata kwenye soka letu la Tanzania, kwa sababu amekuwa mwalimu wa vilabu kadha wa kadha kunako ligi ya Tanzania, lakini tumeona mafanikio yake yalikuwaje.
Sasa inahitaji kocha wa namna gani, na unahisi labda ni kocha gani ambaye anaweza kafaa, au unahisi majina gani ambayo yanaweza kaingia katika klabu ya Simba na yanaweza kafanya vizuri katika msimu uliobaki?
Siwezi kutaja majina, lakini naweza nikasema kwamba mwalimu anaotakiwa sasa atakayekuja ahakikishe atakuwa na ubora zaidi ya yani mara mbili ya Da Rosa alichokifanya. Lakini nje na hapo sioni kama kuna mtu ambaye ataweza kufikia yale mafanikio ambayo Da Rosa ameweza kuyapata kwa misimu aliyokuwepo ndani ya Simba.
Na unafikiria sasa vilabu hivi hapa hasa katika changamoto kama hizi nini wawe wanafanya ili mwisho wa siku timu zao ziwe zinatulia?
Kubwa ni uvumilivu tu. Kama wanaamua kuwa na maboresho kwenye timu, basi wawe tayari kwa matokeo yoyote ambayo watakuwa wanayapata.
Unafikiri hii inaweza kuwa faida kwa Yanga msimu huu baada ya Simba kuweza?
Yes, Yanga watanufaika sana na msimu huu, naweza nikasema kwenye ubingwa, pamoja na bado safari ni ndefu, lakini mpaka dakika hii naweza nikasema 57 unampa Yanga.